For being saved for the third time by the Senate hit a dead end when the Senate upheld the decision to impeach her from office. The decision by the Senate has divided residents of Meru right in the middle.
Mama aende akiendanga, hata akienda kotini hatumtaki sisi, na kotini, koti isikubali kumrudisha tena.
Mi nashukuru Senate, tumepeleka mama huko mara ya kwanza, mara ya pili, sasa ikakuwa ni kama yeye akipeleka huko anasema nipelekeni nitarudi.
Senate ilifanyia haki MCAs na tunakubali juu ni right yao na ni mandate yao kufanyia MCAs haki, lakini makosa yenye walifanya hawakufanyia Wameru haki. Hiyo haki yenye walifanya jana ilikuwa ya MCAs.
Constitutionally, when a governor vacates the office, it is the deputy who automatically assumes the position. In Meru, the man poised to succeed Mwangaza is none other than Isaac Mutuma.
Presented to you the Deputy Governor of Meru County, His Excellency Reverend Isaac Mutuma. Please give him a round of applause.
But just who is this man, Isaac Mutuma?
Maisha yangu, background yangu, hatuwezi sema ni ile background ya utajiri ama maisha ambayo ni ya kutoshelesha sana. Ni background naweza sema ya umaskini, background ya kawaida ya mwananchi wa kawaida.
Mutuma, who is also a reverend, just like his boss, has a degree in theology from the Kenya Methodist University, in addition to other academic qualifications that he has attained. Before he was nominated as Mwangaza's running mate and subsequently becoming the deputy governor of Meru, he served in the Kenya prisons for 19 years and held different leadership positions in various organizations.
In the year 202 nikawa enrolled katika Kenya Prisons Training College Ruiru kama constable. Ukienroliwa kama constable inamaanisha wewe ni mtu wa kawaida. Sikuwa nimefanya degree then because ukienroll ukiwa na degree unaingia kama cadet. Then I've served for 19 years in the prison service kama askari, but nikionyesha vipawa za uongozi hapa na pale kama social welfare officer.
If Mutuma will be sworn in as the governor, he will become the fourth governor of Meru, serving after the pioneer governor Peter Munya, Kiraitu Murungi, and now Kawira Mwangaza. Clement Masombo, KTN News.
Now, a lease of political life.